Kwa majina naitwa Richard Wachira. Richard Wachira. Na mtaa naitwa Babu. Mimi ni mhudumu wa kazi ya bodaboda na maoni yangu naongelea kuhusu hizi mambo ya NTSA kurudi barabarani. Kwanza nishukuru serikali kwa kwamba kurudisha watu wa NTSA kwa barabara, kwa sababu ajali zimekuwa mingi, vijana wetu wanatumia mihadarati huku, gari huku, pikipiki huku zinaumiza watu bure, kugongana, kuangusha watu, abiria wamevunjika. Sasa nashukuru sana kwa hivyo wamerudi, kwa sababu ya kwamba ajali itapungua. Upande mmoja, upande traffic ilikuwa imelegea sana, hawapewa shilingi 50, wanasahau watu wetu wanaumia, na hiyo 50 na gari zingine ni kuukuu sana njiani. Gari ni unworthy, end service, watu wetu wameumia. Kwanza sisi personally tukiongea, our friends, our colleagues wale wameumia ni wengi sana. Upande mwingine venye NTSA wamerudi, wataweza kutoa unworthy roads kwa njia. Upande mwingine watasaidia ile kufukuzana magari ikifanya makosa, kwa sababu traffic wakimbizana na magari. Upande mwingine saa hii kwanza venye hiyo NTSA imerudi kwa barabara, wako na zile alcohol wanapima watu pombe. Kama uko mlevi ama unatumia mihadarati utaweza kuadhibiwa, na sheria za NTSA ni kali kuliko za traffic. Hiyo itakuwa jukumu la busara sana. Upande mwingine ya traffic nayo waache kulegea, kwa kuwa hii pesa unapata pesa unajisahau upande mwingine, na kwa hiyo nadhani itakuwa mzuri sana. Yes. Ni jambo mzuri pia, ni wazo mzuri kwa sababu hii barabara si ya mwenye anaendesha peke yake, si ya ni mimi peke yangu dereva ati barabara ni mimi peke yangu naitumia. Hii barabara kuna watoto kwa njia, kuna wanyama, kuna watu wengi sana tuko kwa hii barabara. So sheria ikiwekwa si ati inawekwa iumize mtu fulani ama kuna mtu inaangalia sana iumize. Ikitumiza inatumiza sote na ikisaidia inasaidia sote, kwa sababu sote tuko kwa jamii. Unaweza kuwa mtoto wa dada yangu ako pale, mtoto wa shemeji yangu ako pale. So na wenye nimebeba pia ni watu, si ati ni mizigo nimebeba. Ni mzuri pia sheria ikuwe mzuri, kama hiyo mambo ya kamera iwekwe ni sawa, tunaiunga mkono, tunaisupport vizuri kabisa.
FETIIZ TV, kioo cha Mkenya.